Nyinyi mnatembea. Tembea. Angalia huyu, tembea. Tembea. Unatoroka. Bebe exhibit, pita huku. Tembea. Mimi sikukua.
Imagine tungeza raise hiyo do in a week, Teddy. Tungebuy hiyo hardware bana.
Nasema mazee hiyo ofa inatupita tu hivyo bana. Solo vile tumeasol siku mingi, ofa kama hiyo inatupita tu hivyo.
Tungeongea na anko. Anko hizi kosa hido kwa account. Mimi najua gavana mzima, gavenje.
Ah, nimekumbuka. Last week nilienda nikacheki zile shares nilikuwa nimebuy. Zimepanda.
Eh? So si tuuze hizo shares?
Eh? Boys, mnauza nini hizo?
Ah, ni vitu tu tulinunua kitambo. Eh.
Tulinunua na yeye tunataka kuziuza.
So mnaenda kuziuza. Sikizeni. Mkienda kuuza hizo vitu ambavyo mlinunua kitambo, mwende mnunue na socks zenyu. Sawa sawa? Eh? Kisha mnunue zingine, mnirudishie zile zangu ambazo mmeharibu. Hii kidole nani amevaa? Since when did you start wearing my socks? Mnavaa socks mnatoboa
Anko mimi navaa size 9, Teddy anavaa size 12.
We. Hata yeye pia huwa anachukua socks zangu anavaa na anatoboaga hivyo.
Waacha kuficha hiyo yako, hiyo kidole ya katikati, hiyo kidole ni refu sana. Hiyo ndio inatoboa socks zangu.
Ni yeye hata huwa anatoboaga zangu anachukua.
Waacha kuficha.
Si mimi.
Wewe. Anyway, tunaona baadaye.
Unajua ndo unachukua masocks za buda na unasema ni mimi.
Wewe wacha mambo yako. Mimi niko na socks pair 10.
Karibu atusikie. Karibu atusikie.
Atusikie nini? Kwani unaogopa nini? Kwani tulikuwa tunapanga wizi hapa ama ni mambo ya investment na maendeleo? Anyway, mimi naona niuze hizo shares.
That's a good idea, Teddy. It's possible. Inawezekana.
Sinaweza.
Eh.
Lakini first mazee, lazima kwanza tupate financial expert mwenye atatuambia vile kunaenda. Hii ni story ya do. Unajua story ya do si story unajiingiza tu hivi hivi, story ya mchezo mchezo unajiingiza hivi kwa do. Acha kwanza nionekane naweza pata information kwa watu wa Capital Markets Authority.
Eh. Internet.
Si ndio?
Internet buda. Eh, tunang'ang'ana ng'ang'ana hapa ya nini?
Ah, ndio hiyo Capital Markets Authority imepata website. Si ndio hii?
Ah, kabisa. Eh, sawa Teddy. Sasa wacha nikakule shawiz eh. Wacha nikadufu. Poa.
Fanya haraka bana, fanya haraka.
Eh, wacha nikakule hii dufo.
Tena nimeona watu wengine wageni wamekuja pale hivyo, si wanakaa mzuri. Kwanza kengine kamoja,
Wageni wagani hao?
wengine wamesimama pale kwa gavana nje.
Ah, oh, hao ni auditors wamekuja kufanya mahesabu hesabu hapa za kaunti.
Kuna mmoja hapo tena, kuna mmoja hapo anakaa fiti, sema harufu na sura.
Hey, Kadhure. Jamani, si uko na captain?
Unajua kitambo nilikuwa nataka kukua accountant.
Wewe uko accountant? So from accountant to wannabe to captain's wife. Hey, nye kuna dreams zingine huwa lost.
Nakwambia captain ndio mtihani niliwahi anguka.
Hey, Mi captain naonanga kweli amelalia masikio. Amelalia masikio kabisa. Let me ask you. Hiyo kuata na investment yoyote?
Investments kumaanisha magari na manyumba kubwa.
Kitu kaa hiyo na future.
Mimi nasikianga tu akisema ati anga ako na shares, angalie siku atasitoa, watu wote watashtuka, watashangaa.
Kadhure yenyewe ulidanganywa ukaingizwa box na ukaingia na miguu zote mbili. Hata siwezi weka captain na shares kwa sentence moja.
Mi yenyewe Teddy bila internet siwezi ishi. Kusocialize Instagram ni mapicha nini nini? Siwezi survive. Kwanza nilikuwa dhani tumelost.
Eh?
Nilikuwa dhani tunaenda kwa ofisi zile za NS ni NC NCE ama NSE.
NSE. Wewe unajua hata bibi ni website ya CMA ndio imejua kweli mimi naweza kuja hapa nikauliza maswali. Tungeangalia kwa internet hata, lakini vile wewe lazima ukuje uonyeshe vitu practically.
Ai.
Capital Markets Authority.
Thank you.
I hear you want to know more about our shares.
Yes, of course, and to ask some questions.
Well, let's start with the questions then.
So what's the difference between CMA and NSE?
NSE in full is Nairobi Securities Exchange. It's an organized market for buying and selling shares, bonds, or listed securities in general. It used to be private, but now it's public owned. So you too can even buy in. While CMA is charged with licensing and regulating capital markets in Kenya.
And what is the difference between bonds and shares?
Well, a share is a unit of ownership of a company, while a bond is a loan between a borrower and a lender, usually for a long period of time, like a year. And it's mostly by governments. Like most recently, we saw the Nairobi County will soon listing their bonds.
What do you mean bond?
You know, if you have shares, you own part of a company and you share in the profits and dividends. And when you want your money to grow and you show the prices are high, you can sell through your investment bank or stockbroker.
Ah. And why do companies sell shares?
They simply sell shares to increase capital for the expansion of their businesses.
What are the benefits of owning shares?
Well, that's like a source of high returns. It's like saving for a future because with shares, they guarantee you loans from banks and cooperatives. And the best part is you can buy when the prices are low and sell when the prices are very high for profit.
Oh, thank you very much. You said again your name was?
I'm Terry.
Terry. Thank you very much for your advice, and we shall be back very soon. Because by then I need to sell my shares as soon as possible because the prices are high.
Yeah. Yeah.
But first of all, I need to see my investment bank.
Okay, don't worry. You're very much welcome here anytime with your questions.
Thank you very much, Terry.
Right.
Okay, thank you. I hope to see you soon.
Yeah, you will.
Thank you.
Okay, thank you.
Eh?
Sema Gazuri.
Sena, unajua saa zingine uongo unasema kitu mpaka nasikia imeingia mpaka ndani kabisa.
Sema. Unazungumzia nini? Ama wazungumza kuhusu ile mambo ya shares?
Eh, unaona vile nimekuelezea na ukacheka, nimeona ni kama ni kitu kubwa sana mpaka captain hawezi kuwa nayo.
Ah. Hata si kitu kubwa. Ile nataka mtu mvumilivu, mtu mpatient, mtu ambaye anaweza wekeza pesa zake zikakamala kwa muda mrefu bila kuzitumia.
Unamaanisha sio biashara ya haraka haraka?
Hapana, si biashara ya haraka haraka, na ndio maana nakwambia mtu kama captain hawezi kuwa mtu wa kuweka shares. Si mtu mvumilivu. Yeye ni mtu ambaye pesa zake tarehe 10 mshahara tayari ushaisha. Na yeye mwenyewe hawezi weka pesa kama miaka 10, miaka 5 akangojea matunda yake. Ndio sababu nakwambia inataka hiyo patience.
Oh. Sana mi nataka unifundishe hii maneno ya hizo ma shares.
Eh.
Unajua mimi ni mtu anafikiria future.
Wow. Hiyo ni vizuri sana. So fanya hivi, we nenda, kisha utarudi baadaye, nitakupeleka mahali ukaongea na stock brokers, watakueleza zaidi kuhusiana na mambo ya shares. Sawa?
Oh. Sasa nilikuwa nafikiria umejisikia.
Hata mi sikuwa nimekasirika mwenyewe, nilikuwa sawa kabisa. Wewe mwenyewe ndio ulitoka kama umenuna.
Sawa.
Haya. Hey, sasa Terry.
Ah, poa sana.
Mambo.
Poa, labda leo.
Habari ya masiku?
Nzuri sana.
Niko. Leo nimekuletea mgeni.
Naona umekuja rafiki yako.
Yotaka kujua kuhusu shares. So anataka kuinvest, nikaona nimlete kwako at least umuexplain vizuri.
Nafanya vizuri.
Ah.
Na kwani sasa hizi shares ni nini?
Ah, shares ni kama ka piece ama ka unit ama tuseme ka kipande cha kampuni. So ukinunua share uko na kipande hiyo kampuni. Hiyo ndio tunaitaga shares.
Ai, na mtu atanunuaje kipande ya kampuni? Si nataka watu matajiri kama gavana.
Hapana, unajua pia makampuni hutaka kujiendeleza kupitia kwa wananchi. Ndio maana wameleta ile kitu inaitwa IPO. Unaweza kununua tu kulingana na uwezo wako, hata 1500 vile tu utaweza.
Na nikishanunua hizo shares zinanisaidia na nini?
Unajua ukinunua share we ni kama mwenyewe kampuni. Sasa ikifika mwisho wa mwaka kampuni ikitengeneza faida, pia unagawiwa faida yako kulingana na shares zako.
Haya, kweli.
Eh, ni kweli hizo ndo tunaita dividends.
Ah, Mimi hata nisipojua inaitwa nini, bora najua pesa inaingia.
Lakini ni vizuri pia ukijua jina. Alafu unaweza ngoja bei ya share zako ipande juu ndio uuze. Hapo utatengeneza faida, alafu unaweza itumia kufanyia biashara ama hata kununua share zingine.
Aya, tafadhali nisaidie, hata mimi nataka kukua na hizo mashares.
Sawa, nitakufundisha kufungua CDS account.
Account tayari niko nayo.
Hapana, lazima ufungue CDS account. Hapo ndo share zako zitawekwa na ndio itakuwa rahisi kuziuza. Unajua kitambo watu walikuwa wanaziweka kwa nyumba kama certificates. Lakini sasa siku hizi mambo ni digital. Lazima ziwekwe kwa electronic accounts.
Lakini sasa hii account inafunguliwa aje?
Unahitaji tu picha ya passport, kitambulisho na kujaza form. Bas, unaweza anza hata kununua.
Aya, hivyo tu. Yeah. Aya.
Hivyo tu. Alafu unaweza nunua kama group ama familia.
Aya, sasa basi wacha niende nikaongee na captain. Unajua si vizuri kufanya hizi mambo kama ninjahusisha mzee.
Ni sawa tu, utanipata hapa.
Okay.
Aya.
Sawa sawa.
Aya, tumeshukuru sana.
Thanks a lot.
Aya, wewe kuwa na mchana mwema.
Aya, alafu usipotee hivyo tena.
Ah, sitapotea, ni shughuli najua lakini.
Okay, thank you.
Aya.
Vijana. Huh? Boys. Today you look very smart. Or should I call you gentlemen?
Bibi yangu, hata hiyo ni sawa tu.
Sisi ni boys to men.
Boys to men indeed, eh?
Sasa sisi tushakuwa gentlemen. Hapa mali tuko sisi sasa angu sisi ni gentlemen.
By the way, dad, tuko na very important news nataka kukuambia.
Mnahama. You know, I've been wondering mtahama lini? Mtahama lini?
Very soon dad, usijali, wacha tujipange kwanza. Lakini leo sio ndio imetuleta hapa.
Okay. So, leta habari.
Unakumbuka ile duka nilikuwa nimekwambia nilikuwa natafuta ya hardware?
Hiyo mambo ya duka ndio ilianza kuleta mambo ya kidnapping hapa. Eh? Kule majengo.
Hapana, siwezi rudi majengo. Kwani mimi ni mjinga nitenda majengo? Watu karibu hata waniue tena nikafanya nini huko?
Good. It's good that you've learned that lesson.
Sasa nimepata ingine tu hapa karibu na Mzalendo Shopping Center hapo nyuma.
The only hardware najua ni wale wakalasinga hapo.
Bas. Hiyo next. Hapo hapo.
So umekuja nikuongezee pesa ama
Hata ukiniongeza kidogo si mbaya, siwezi mind. Ama ni aje solo?
Hatuwezi mind.
Lakini niko na pesa kidogo zenye nilinunua nayo shares zile
Shares.
Yaani dad, kumbuki zile shares mama alinisaidia kuweka nikiwa shule bado.
Yeah.
Unatoka analogi unaenda dijitali. Ninatoka analog.
Sasa umekuja nyumbani sasa kufanya nini tena? Captain hauwezi kaa hata kwa kasi. Naangalia mtu hata akifika home anafunguanga kigoti. Unafungua kigoti unambreathe. Angalianga hata ngafana. You should run from antu banene. Hizo maneno zako za kunidanganya danganya. Sena leo amenifundisha kitu kubwa sana kuhusu shares.
No, mlikuwa mnaongea na Zena about my shares, ndio?
Hai, unafikiria sana ni mtu wa kunidanganya danganya vile umesema kuniingisa ingisa box ya.
Nini mai kudanganya na ni siku gani?
Ati uko na shares mingi.
Na nani alisema hiyo ni uongo?
Sena aliniambia watu kama wewe, Captain wewe ati unadharauliwa, watu kama wewe wakwangi na shares.
Let me brief you, my friend, eh?
Usiniite my friend wewe.
Rumors are spread by haters. They are distributed by idiots and believed by fools.
Oh.
Yes.
Umeamua kunitusi na kisungu Captain.
No. Do you know ile siku nilipata kazi nilikuwa na rafiki yangu na yeye ni stock broker.
Sikia vitu zenye unaongea, brokers tu, brokers tu ndio watu unaongelelea.
Si ndio? Ni broker, si hawa broker wezi. Ni hawa mambroker wenye wana license ya CMA.
Kisungu nayo.
Na kupombojea.
Unaniporomokea visungu. Kwa sana na kona kona mavipande vipande. Niambie kitu moja. Shares unazo una.
Shares ni nazo. In fact nimepanga nikiziuza tu nge. Nachukua ka pick up.
Ni.
Yes. Nikishakachukua ka pick up namna hii, nitakuwa nachukua mogoka huko Meru, naleta Nairobi. Nywa. Nikifika Nairobi, sha nachukua watu napeleka nguvu, nguvu. Alafu pesa ikimbaki kidogo, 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 nachukua matatu.
Captain uko serious?
Niko serious.
Mbona hujaniambia wewe ni mtu amejipanga hivi?
It is aquatic, chini ya maji.
Captain, by the way, acha nikwambie kitu moja.
Yes.
Will you marry me?
Si nimekuoa kitambo sana, wewe namna gani? According to constitution.
Jokes ama serious?
Ukweli, haujui constitution inasema ukiishi na mtu zaidi ya miezi 6 automatic ni bibi yako.
Karibu Zena.
Hello.
Hello Zena. Hey, Zena, leo si mtoto wangu Teddy amenishtua sana.
Sir. Teddy, amfanya nini?
Eh? Imagine amekuja hapa kuniambia kwamba amenunua ile hardware ya Makalasinga pale karibu na center.
Wow, that is very good of him.
Yeah.
Kumbe wakati mwingine anaweza kufikiria.
Yeah, anaweza kufikiria. Na si hilo ambalo limenishtua. What is surprising me is that he has been investing in shares.
Wow, that is very good investment. In fact, some of these shares ziko na returns nzuri sana.
Well, I've never thought of investing in shares myself.
Why?
I've always thought that they take too long.
On the contrary, mi nimekuwa nikiinvest. Actually, kuna zile ambazo nilinunua wakati nilipoanza kazi. Na kufikia sasa nimeambiwa I can either sell them or take a loan and do my long-term investment.
Wow, and what did you want to do?
Actually, I was thinking of rental apartments.
Huh.
Yes.
That's good, that's good. So ilikuwa tu kidogo tu hivi eh? Zena pia wewe ukija unipromoshe chini kwa mtuko wa roho.
Not at all, sir.
Eh.
Ni kujipanga tu kiasi.
So I think you need to book an appointment with one of those stockbrokers. Ndio hata mimi pia ni invest nisiachwe nyuma kama ile engine ya Volkswagen.
That is very good of you, sir.
Yeah.
I'll do that right away.
Sawa sawa. Alafu najua tuko kazini, so unaweza ambia hao auditors waingie.
Yes, sir.
Let them in.
All right, sir. Thank you.
Sawa, karibu. Hey, Captain.
Yes, Governor.
Mbona unaruka ruka kwa ofisi yangu ni kama hili choo? I thought I called for the auditor. Wewe ulikuwa auditor tangu lini?
No, I was next kwa line.
Haya, niambie.
Unajua nilinunua kale ka pickup kangu kakubeba miraa. So I'm seeing nitakuwa nakaendesha mimi mwenyewe.
Ulinunua pickup lini na ulinunua na pesa gani?
Nilikuwa na 30,000 shares na nikaziuza zote at 100 shillings, kwa hivyo nikakuwa na 3 million.
Hata wewe.
Zena, nataka printout ya expenditure ya serikali ya county as soon as possible.
Wewe, kama nani?
Of course, mimi kama Alice, official leader wa opposition ya Mzalendo County.
Oh, I didn't know that such a post exists.
Now that you know,
Huh. And what's your complaint?
there is a grand corruption in this office which is visible to everyone.
Alice, please, can you substantiate your claims?
Zena, how can you, Zena, construct an apartment? Angalia mtu kama Captain ati amenunua pickup. Eh? Angalia mtu kama Teddy. He has bought a hardware kutoka kwa Mkalasinga. Hiyo si corruption?
What if we have proof of where the money came from? What did you say?
Of course, it can be genuine money unless mnashinda mkilipana hapa kwa ofisi pesa nyingi in terms of salaries.
Alice, sitabishana na wewe. If you have any claims, just walk into anti-corruption offices and report this. As far as I'm concerned, we have been investing in shares, and those are the returns.
Ati shares. You mean capital markets have such high returns?
Oh, you never knew. If you have time, maybe you can walk into one of the CMA offices or the stockbrokers, and maybe you can understand much more.
Kissinger, do you invest in capital markets?
Your Excellency, that's a very funny question. You see, you have been borrowing money from me, and I give you money instantly. Where do you think I get all that money to give you? It's from my investments. I have invested all my life in the Capital Markets Authority. That's where I get my money from.
Unajua, see, I've realized that no, not only Zena can beat me in anything, but also Captain and my son Teddy.
Sijakuelewa Captain, kwani wamefanya nini?
Unajua Teddy amekuja kwa ofisi yangu kaniambia kwamba amenunua ile this big hardware ya Wakalasinga iko hapa karibu na center. And then Zena Akakuja akaniambia kwamba anataka kujenga apartments in Mzalendo, complete with a plan. And just before I could absorb this, captain anakuja na vifunguo za gari ananiambia, mdosi, sasa mimi nitakuwa najiendesha kwa pickup yangu na sio mimi.
Don't worry, my brother. That's what happens usually when you put all your investments in one basket. Yes, you get one big basket. Your Excellency, Governor Bwana, I was not serious. Come back.
This episode of Gavana was filmed at Classic Moldings located at Calico Complex, Mombasa Road. Classic Moldings, the home of creative interiors.